Na wale wachache ambao tuko nao, wengi ni wazee ambao walifundishwa zamani, na hata wale ambao tumepartner na wao, kwa sababu wanaona kazi ya hawa wazee, wanasema wakimaliza kujenga huko Kisumu na hapa Mombasa, wanajaribu kuwapoach warudi na wao huko kwao kwa sababu ya quality ya service yao. These are paying jobs. This is where we need to take our children, to encourage our children. Use that gift that God has given you, whatever it is. That is the future. Naambianga wengi, angalia mabilionea hawa wakina Bill Gates na wengine, wali drop out of high school, na leo hii pesa ile wako nazo inashinda pesa ya Kenya tukijumuisha na ya Uganda, ya Tanzania, ya Rwanda, ya Burundi, na mtu hakumaliza high school. Eh? Tunaelewana wenzangu? So sio kusema tu ati ni hiyo. It is your responsibility to help our children eke out what is best in them, because God has given each and every one of us a gift. And you teachers are privileged to be the ones who are supposed to pull that gift out of that child and to make him use that gift to benefit himself, to grow society, to develop his country, to develop his continent, and to be proud of himself as a citizen of the Republic for the service that he delivers, whatever that service may be. Si ni namna hiyo wenzangu? Sasa jameni, msiseme mimi nimewasaidia, nimeandika walimu, mshahara niliongeza, jameni mko na insurance. Pigeni kelele kwa wale ambao watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya. Eh? This country needs problem solvers, not problem talkers. Kuongea, unaongea, unaongea pale kwa soko, unalia, unalia, unalia. Sasa mwananchi anakuangalia anasema, ehe, sasa